Mimi ninayo furaha kubwa kwa mbele yenu leo kutoa taarifa kuhusu kuanzishwa kwa mkataba wa ushirikiano baina ya Ofisi ya Hakimiliki Tanzania COSOTA na Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania TAA kuhusu swala la kulipia leseni za mirabaha kutokana na matumizi ya kazi za muziki katika maeneo ya viwanja vya ndege. Hii ikiwa inajumuisha viwanja vya ndege vya kimataifa vilivyoko nchini, lakini pia vile hali kadhalika vile ambavyo vinaanzisha safari za ndege kati ya viwanja na viwanja vilivyomo humu nchini. Kwa nataka mfahamu kuwa hizi ni jitihada za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, za kuhakikisha sekta ya sanaa na muziki katika nchi yetu inachagiza maendeleo ya wasanii wetu na kuleta tija. Kama tunavyofahamu, Mheshimiwa Rais alionyesha nia ya kuboresha mazingira ya wasanii kwa kutambua mchango wa sanaa katika taifa letu na umuhimu wa kazi zao, na pia kutafuta njia za ziada za kukuza kipato chao pamoja na uchumi wa nchi yetu. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa mstari wa mbele kusisitiza wasanii wanatakiwa kunufaika na kazi zao, kwani muziki wa Tanzania unasikika katika maeneo ya umma kama vile viwanja vya ndege, na hivyo kuonyesha talanta za wasanii na kutoa fursa za kibiashara. Mheshimiwa Waziri wangu Profesa Palamagamba Aidan Mwaluko Kabudi na mimi kwa kushirikiana na watendaji wa wizara tunalo jukumu la kuhakikisha tunamsaidia Mheshimiwa Rais kutimiza azma hii na kusaidia wasanii wetu kunufaika zaidi na kazi zao. Hivyo kuwapo kwa mkataba wa kukusanya mirabaha ni hatua muhimu katika kuboresha na kuthamini kazi za wasanii wa muziki nchini kwa kupata mirabaha inayotokana na matumizi ya kazi zao katika maeneo yaliyotajwa. Kama mnavyofahamu, ubunifu katika kazi za sanaa ikiwemo kazi za muziki kwa ujumla ni biashara, ni ajira na pia ni sehemu muhimu ya utamaduni wetu na uchumi wa taifa letu na hata kwa mbunifu mmoja mmoja. Ni kweli isiyopingika kuwa sanaa ni rasilimali muhimu inayosaidia kukuza utalii, biashara na utamaduni wa taifa letu, huku mziki ukiwa ni moja ya sekta zinazoleta mapato makubwa kwa wasanii na sekta nyingine nyingi zinazohusiana na sanaa ya muziki.
Tulichokifanya ni kwamba tumeingia makubaliano ambapo TAA wataanza kulipia leseni, yani watu wengi wamezoea kusema mirabaha, kwa hiyo watakuwa wakilipia leseni ambapo baadaye fedha hizo zitakazokuwa zimekusanywa zitagawanywa kwa wasanii katika utaratibu wa mirabaha kama mnavyofahamu. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo tunaamini kwamba vitaleta maendeleo katika tasnia hii ni kwamba kitaongezeka kwenye upande wa mapato, lakini pia na wadau wetu watanufaika zaidi kwa kupata kipato, lakini nchi pia itanufaika. Nafikiri mmekuwa mkisikia Mheshimiwa Rais, waheshimiwa mawaziri wetu wanaposisitiza kwamba ule ubunifu mtu anapokuwa nao aweze kunufaika nao. Kwa hiyo hiki ndio tunachokifanya. Kwa leo tumeanza na hapa, lakini pia kama mlivyosikia maelekezo ya Mheshimiwa Naibu Waziri wa Uchukuzi kwamba tuhakikishe taasisi zote ambazo ziko chini ya Wizara ya Uchukuzi zinapewa pia leseni. Kwa hiyo fikiria taasisi zote zikiweza kulipa, maana yake ni kwamba wasanii wetu watanufaika, waandaaji wetu wa muziki watanufaika. Lakini pia sio hapo tu, kutakuwa pia na upande wa filamu. Upande wa filamu hasa sasa kwenye ndege na maeneo kama hayo, tunaendelea na majadiliano na taasisi zingine. Kwa hiyo hilo ndio moja ya jukumu kubwa ambalo tunataka kulifanya kuanzia sasa.